Ni saa la tatu ile dakika zinakatika 23 baada ya saa 2 kamili. Hii ni Radio Zaidi ya Radio, Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Mi niite Sugar Boy, Sugar Bwize, the cute boy.
Nite Menmanrio kipenda nite Jibaba, na ni mida yake ile ya kuzama ndani ya Survivor Series. Na leo ndani ya studio tuko naye mgeni mtoto maridadi ambaye atatuelezea tu story yake imekuwa ni vipi, ameovercome, ametoboa, funzo ni gani, story ilikuwa namna gani, atakuwa anatuelezea hapa ndani ya Radio Maisha, Radio zaidi ya radio. Na bila kupoteza wakati jamani,
Maana today tuko naye studioni anaitwa Margret Wanjiru. Leo ana caption ambayo ameandika producer wangu kwenye poster ni My Ghetto Story.
Ndio. My ghetto story
Hii ni story ya mtaani.
Ya ghetto pale, Ndio.
Hii ni story ya ghetto. Tumesikia visa visanga, yani zile ups and downs ukua kwa maisha ya mtaani. Wale ambao tunaishi mitaani tunaijua.
Ndio.
Leo from the horse's mouth, na huyu sio kijana, ni mtoto wa kike ambaye ameishi yale maisha. Unataka kujua alikuwa namna gani? Unajua ghetto inahusishwa sana na insecurity, inahusishwa sana na madawa, inahusishwa sana na uchafu, inahusishwa yani, kuna vitu vyote vibaya vibaya, mara nyingi huwa tunahusishwa sana wale ambao tunaishi ghetto.
Madawa pale, Changamoto kibao sana, ndio.
Today we are hearing that story. Chukua popcorn, utachukua nini? Wewe unapenda nini ukisikiza story sana? Jaba saa 2 sawa pia.
Popcorn popcorn ya wale ambao wanatoka pale Kilimani, Kileleshwa pale Karen, Lavington. Leo nataka tuwaelezee, watakuwa na oh my God, so what happens in the ghetto? Utakuwa unaelezewa hapo ndani. Kwa hivyo chukua popcorn yako kama uko Kilimani, Lavington.
A very beautiful lady anaitwa Margret Wanjiru anatupatia the ghetto story, lakini before that tupate kitambulisho.
Ndio. Wanjiru.
Yafuatayo yanajiri kati ya saa 2 asubuhi na saa 3 asubuhi. Survivor Series.
Alright, Survivor Series. Good morning.
Morning too.
Naomba usongelee microphone jamani, Margret Wanjiru. Isongelee hiyo. Producer jamani. Naomba mlete Margaret karibu. Sauti itoke iko hapo,
Aya, iko sawa.
Hapo iko vizuri.
iko sawa kabisa. Good morning to you.
Morning too.
Uko mzima?
Kabisa.
Tunashukuru kukuwa naye hapa ndani ya studio. Hivi Margaret, asubuhi ya leo tunaona pale producer wetu ametupatia mwana, anasema kwamba my ghetto story. Kuna wale ambao wamekaa ghetto, wamekuwa ghetto pale labda, na wale ambao hawajakuwa ghetto.
Yeah.
Kwa wewe ambao umekuwa pale ghetto, labda tuanze, umelelewa hapo, umezaliwa hapo, ulijipata vipi pale kwa ghetto na imekuwa namna gani?
Yeah. Kwa majina kamili naitwa Margret Wanjiru, in short Magi. Mimi nimezaliwa ghetto, mtaa inajiita Coach. So nimeraisiwa huko
Coach ni short form Korokocho.
ya Korokocho.
Okorokocho.
Yeah.
Okay.
Before niraisi huko, si mzazi lazima kupelekea chuo. Mama madhangu alikama akanipeleka chuo ambapo nilifika class 8. So alikosa do ya kunipeleka seko. Pia yeye alikuwa mwalimu wa nursery. Hiyo ndio hustle yenye alikuwa na tuletea food kwa table. So ilifika mahali miaka ikasonga akaretire. Kuretire si ndio job ikaisha. So life ikakuwa very hard, very hard, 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 ili hata kuleta chakula kwa nyumba alishindwa kabisa. So bado pale I was like 14 years, niko young sana. Hakuna food kwa nyumba, ukiingia kwa nyumba most of time tunalala njaa. Ukiangalia keja mali tunalala, yani hata tulikuwa tunalala tu chini. So ambapo sijataja mabro za mine, nilikuwa na tuko bro wawili. So wale walipoangalia life hivyo walianza tu kutumia madawa, wakakuwa wanapatia mother pressure sana juu sometimes alikuwa naitiwa huko juu amedungana, hiyo alikuwa ananyang'anya, wakinyang'anyana sasa ndio wapate food. So mother kusikia hivyo ili kama kashikango na ugonjwa ya sukari na pressure.
Pressure hiyo.
Yeah.
Okay.
Ikakuwa very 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 hard life. So mi pale ni de manze nafaa tu pads sina, yani njaa inakuanga kitu mbaya sana. Njaa ndio ilikuwa inatumaliza. So mi nilikuwa najaribu juu chini, na sasa hizo niko myang, jaribu hata kuletea mother chakula pale kwa table. Ilinifanyanga one day, kuna huyu jamaa alikuwa ni, tuseme ni jirani.
So nilikuwa naamka ngware sana. Juu most of time nilikuwa nampata kuna mahali kulikuwa kunauzwa mandazi nje. Akibuy, inamwambia nyewe, "Bro, mi nimelala njaa siku 2 aki. Madha hana kitu. Unaweza nikaribisha kwako hata uniekee food?" Siku moja akaniambianga twende kwa hawa pike chai.
Hiyo wakati labda uko na miaka mingapi hivi?
I was 14 years.
14 years hapo.
Yeah.
Okay. Umesha drop out hapo?
Yeah, siendi chuo because of poverty.
Ndio.
Yeah. So kuingia kwa nyumba alipika ile chai. Nimekuwa tu nikimtamani zile movement zake, naona tu akibuy mandazi, mother hata 10 bob. Mimi kwanza time, kupata 10 bob ilikuwa noma sana. So pale mimi niliingianga kwa house, so alipika chai yule jamaa. Alikuwa mbigi sana hata kunishinda. But unajua mimi utoi, sikujua kuna mentation mbaya. Kupika chai kumaliza, aliniambia, "You can be my wife," imagine.
At 14?
Yeah.
Ghetto, mtaa hiyo moja?
Yeah, huko tu.
Okay.
So ule jamaa yukuanga painful kusema, but ili happen, alinirepingi cause alinibaka cha nguvu. Kunibaka yeye akaniambia, "Usijaribu kuambia mtu yoyote, usijaribu kusema, nikisikia hii story nitakumurder." Nikakuwa niko very confusion. Mimi akanifungulia mlango akaniambia, "Enda home, chukua mandazi pelekea mamako." Nikabeba ile chai kwanza, hata ilikuwanga strong tea, nikapelekea mother na mandazi. Mother kukula, sikumwambia anything. So it was just like other day tunaamka, mi naenda kwa barabara, nasimama kwa barabara, napatana na msee, namuomba do, napelekea mama. Siku ilisonga, sikujuanga niko na mimba.
Ya huyo jamaa ambaye aliyekubaka huyo.
Ya, kumbe Alinirape na akanipatia ball on the same time.
At 14 years?
Yeah.
Okay.
Sikujuanga. Nilikaa ile tu madhika kwa sasa yeye anatoka tu anaenda kuomba omboko kwa kijiji. It was time ilifika ikakuwa jina sasa story kijijini yetu. Tumekuwa waombaji. Yani ilifikaga mahali hata akiingia mahali anafukuzwa. "Wewe pia umeomba sana. Ambia msichana wako ajitume, unajituma wapi ghetto? Mimi sijui anything, ni mimi ni young." Mother kukakaa ndo ali notice, aliniuliza, "Ai, of late umekuwa mbaya sana." Ilifika mahali nikaanza yani ma feelings, na sikuwa najua ni ball mimi juu ni mtoi. Yani vitu zika change, akiniongelesha sisikii, natoka ili hata nilale kwa mabesti.
Ndio.
Yeah. It was time aliniambia juu nilikuwa na isha ball ikaanza kugrow. Yeye alionea mbali sana. Kaniambia, "Maggie, uko na mimba." Tukakosana naye sana, nikamwambia mimi sina mimba. Mimba imetoka wapi?
Yeah.
Si ball tu ina grow, nikaanza sasa hata kuvaa hizi masweta bigi bigi asijue.
Kuficha.
Yeah, nikaficha sana. But ball huwezi ficha.
Yeah.
The day siku zinasonga ndio ina grow. Manze ilifika mahali ball kugrow tu, mimi nikabon, akanipeleka usio, akaomba omba hizo kuomba. Nikazaa, nikazaa bado tu nikiwa hapo kwake. Manze hapo ndio life sasa ilitugonga. Juu most of time hata nikienda kunyonyesha mtoi manzi, matiti toki maziwa. Ikakuwa saa niko na stress. Yeye most of time anaanguka. Kitu ya kwanza tulikuwa tunajua mgonjwa wa sukari anafaa kule. Pressure imemshika, so akaanza hata saa kufura hadi miguuni ile pressure. Madhi hawezi toka kwa nyumba, niko na mtoi. Nikang'ang'ana tu, nikaanzanga kufua nguo.
Na mama alikuuliza babake mtoto ni nani labda?
Aliniuliza, but sikumwambia. Ule jamaa alisema nisikaje sema.
Yeah. Hata mandugu zako?
Wote. Kwanza sasa hata ningemwambia mabro, unajua walikuwa watu wa madawa.
Wangemchangamkia.
Wangemchangamkia ama wamdungadunge. So mimi nili avoid. Na bado nikaogopa ule msee bado. Juu aliniambia akisikia tu story hivi hivi kidogo, yeye ataniua manzi.
So mtoto ndio huyo amekuja, umeanza kulea, unamlea na pia unamwangalia mama upande wa pili huko.
Imagine.
Okay.
So ilifika pale mtoto akafikisha 3 months, na hiyo tu nikaanza kwenda hata kutafuta vibarua za kufua. Nikakuwa mama fua. Kufua niliingililia niko na mwezi na nusu. Hiyo ikaniletea bado shida sana. Kurudi so akaniambia nilienda nimefanya kazi mapema sana. Ningoje mpaka 2 months. 2 months sasa ni ile kuna place zingine huko.
Ghetto kuna itango Boma. I don't know ama mnajua Boma Mukuru. Nikaanza kwenda kuokota maplastic unapimisha juu. Naachia madha mtoi. Changamoto ikanikumba mbaya. Ai, hizi maplanyo by the time zifike kilo utang'ang'ana mzee. Utatafuta, utatafuta. Mi tukiwa pale mtaa niko nanga mabeshti wangu venye wanaingiaingia tau. So ikakuwa pale mtu yeye amefikisha 3 months. Nikamwambianga manzi hata simu nipeleke penye mnaendanga, aki mimi nimechoka na hii life.
Hapo ulikuwa na miaka mingapi hivi?
Sasa hapo nimepiga mtu ndio bado niko still niko tu hivyo ndio nasonga, niko 17 sasa bado Yeah, niko teenager.
We ni teen bado tu hapo.
Sasa ndio pale wakaniambianga labda wanipeleke tau. Wakaniulizanga kama ndaweza. Nikamwambia kitu ni kujaribu. For the first time vitu zilikuwa hard. Kitu ya kwanza mi sikunywi. Sikuwa na kunywa.
So ulikuwa umeenda town kufanya nini? Wamekuita town kufanya nini?
Kuhustle, kustrip sasa. Juu wale walikuwa na strip, but mi sikuwa najua cause waliniambia vitu zenye utapata huko ni vitu crazy sana. Na wale wakiingia ile club, first off wameshatoa lock mtaa. Mi niko sober. Mi nilishindango vile tuliingia club first day, manager akanichuja. So ikabaki ni wangoje. Asubuhi.
Wakaona hauna confidence ile.
Sina, sijui sasa kufanya hizo nini zao, sie toboi.
Ndio.
So ikafika hivyo masiku zikasonga songa sana. Niko na mimi hata nikikosa hii confidence mimi ndio naumia. Lakini before niende ile club nilidanganya mother ndio akubali kubaki na mtoi.
Ulimwambia unaenda wapi?
Nenda kampuni ya kusondeka tissue Chandaria.
Okay.
Yeah.
Ulimdanganya kwamba unaenda kufanya tutaisema legit hustle, lakini ilikuwa ni sababu tu yani ya kutoka usiku kwenda kufanya hiyo shughuli.
Yeah, so tukasumbuanaga naye sana. Akaniulizanga kwani nafanya ngozi siku, nikamwambia mimi nimepata kazi night shift. Na hii ni chance ma'am. Tumelala njaa siku mingi na huyu ni mtoto. Mtoto wangu hata mara mingi nilikuwa namfunga vitambaa. Sina hata hiyo mbao ya kubuy diapers. Madhe akaniambia it's okay. But vile saa tao siku zilisonga songa, nikakaa nikakuwa pro.
Kwa hiyo shughuli.
Yeah. Kuwa pro ni kuingia kwa nyumba sometimes ni pombe. Nikakuwa nimeingililia sasa pombe ndio nisione big deal. Kuzipale ni vitu noma noma unafanya, unafanyiwa na ume ndio do itoke.
Na ilikuwa inatoka hela nzuri.
Nile tu si do poa. Nile tu tuseme nilikuwa naendanga hata kwa keja upate hata mimi nimelewa hata sometimes nimesahau sana niko job. Najipata kwa juu most walikuwa na kutip so 3 so 4, but siku moja madhi aliniunanga asubuhi. Aniambia, "Magi, we ni mlevi." Mami, si mlevi. We ni mlevi na unanyonyesha huyu mtoto ukiwa mlevi. Juu nilikuwa natoka naoga nanyonyesha mtoto. Mtoto ilifika mahali akaanza kugonjeka gonjeka. Juu ananyonya bado ile baridi the whole night. Sometimes unapata huko yani hata mkondezi yani, mimi wacha tu niseme juu ni kitu nilikuwa na do. Kwenda kunyonyesha mtu yana nikimpeleka hosi ni munia.
Na labda ulifanya hii shughuli kwa muda gani?
Shughuli nilifanya fanya sana. Nilifanya sana ndio sasa one day jamaa akanionanga nikiwa kwa Paul. Alikuwa Nigeria guy. So akaniambia ukifunga hii show nimepatiana namba yangu pale kwa counter, uchukue unipigie. Anaongea Kizungu. Na ndakupea do poa. Sitaki kukuona sitaki kukuona huku. So mi asubuhi nilifunga shughuli yangu, nikaenda home nikalala kidogo. Madhi pale akaniambia utakuwa unakuja huku ukiwa mlevi, mtoto unamnyonyesha, mtoto unamnyonyesha ulevi. Hii kazi nataka uiache juu mimi najua hii si Chandaria unaenda of late. Magi, umekuwa malaya.
Umekuwa kahaba.
Umekuwa kahaba. Alinifukuza. Kunifukuza nikabeba mtoto wangu nikienda kukaa na mabeshti sasa wangu. So tukakuwa kahaba sana. Nikakumbuka kuna namba nimepewa na ule jamaa.
Ukamtafuta?
Nikampigia mimi mwenyewe.
Okay.
Akaniambia nichukue Uber inipeleke mpaka Kileleshwa.
Chukue taxi uende huko huko, okay.
Yeah. Mi niko na Aliniambia atanipea do poa. Sasa tena na avoid kuenda hizi stripping club cause kwanza mtoto ameshakuwa msick wa kwanza juu mtoto aligonjekanga sana. Niko na heri sasa hii yenye nimeito nje. Manze mi kwenda pale vitu zilichange. Okay, nilienda na Uber pale nikabipua jamaa akakam akaita PA wake akanikujia, tukaingia kwa hao vizuri. Mi kuingia kwa hao nilikuwa like stranded sana. Si, nilikuwa na expect ni deal naye peke yake. But ile nyumba nilipata five men.
Walikuwa nakusubiri wewe?
Yeah. Na pale jamaa alikuwa ameniambia shughuli ni yangu na yeye, tutamalizana nipe do nirudi mtaa.
Kwa hivyo ulikuwa unajua tayari unaenda kufanya nini kule, lakini hukutarajia kukuwe na watu wengine.
Hapana, sikutarajia. Hiyo kitu ilinishtua sana. Yeah. Kushtuka sana.
Samahani kidogo.
Kushtuka sana.
Ndio.
Ikanifanyanga kai, life ilikuwa life juu. Akaniambia alikuwa pia yake alikuwa Mkenya. So akaambia ule Mkenya akaniingiza kwa karoom fulani. Wanaongea huko vitu sisikii. Unajua Wanaija kuna ile Kinigeria ndani.
Unaongea kwa lugha yao ile.
Yeah.
Okay. Na wote watano pale walikuwa ni Nigeria wote?
Wote watano, kuna mmoja Mkenya.
Okay, watano.
Huo mwenye alinikujianga.
Ambayo ndio PA unasema.
Ya huo PA wao.
Okay.
Na huo PA wao ndio tumekaa naye sasa kwa karoom. Yeye ndio anaambiwa venye mimi ndadu. Kaambia huyu jamaa, nikamwangalia nikamwangalia nikamwambia mimi naona wewe ni Mkenya mwenzangu. Manze, what is going on here? Hakuniambia. Aliniambia tulia, nothing. Wewe umekuja kumaliza na huyu jamaa uende. Kama but mi naona ni watano. How comes mi tulikuwa tumeongea ni mimi tu na yeye. Kaniambia hapana. Hawa ni mabeshte zake, usistuke. So nikamwambia nionyeshe bafu ile, nikaoga. Kaniletea kitu ya kukula nikakula. Jamaa kaingia Mnigeria. Huyu jamaa Mkenya alikuwa shajuanga lugha yao. So kuna vile wali communicate. But kuna God mbinguni manzi. There is a living God. Huyo jamaa vile alinicheki hivi, nilimwambia masaa tu inasonga. Ambia huyu jamaa mimi nataka kumalizana naye niende bado juu bado mimi nina mtu mdogo. Aliniambia by the way, acha tu nikuambie but usishtuke, but believe me uko kwa right hands. Manze mimi nimekufeel mbaya na nimekuhurumia. Hawa watu fanya watu out wa watu sacrifice each and every month, na hii ni mwezi yao ya kutoa dem moja, wana plan. So mimi nimekaa hivi, mmoja akapitanga na kabag juu ilikuwa ni tools.
Tools.
Yeah, zenye wanatumianga kuchinja mtu.
Eh.
Yeah. So akaniambia relax, usishtuke na usionyeshe tension. Machozi nikienda kutoa machozi hivi akanipanguza, akaniambia Magi, sijawahi okoa dem, sijawahi wanachinjango hivi nikiwaona mimi. Lakini believe me, wewe utachinjwa. Kai, nikamwambia sasa mimi hapa ndatokaje? Akaniambia Magi, relax, hapo utatoka. Jamaa kakaa wanacheka, nasikia tu wakicheka vicheko zingine. Akaambia msee, time imefika, tayarisha udem lete kwa room. Akaniambia lazima tuwa convince, waambie unakunywanga. Sasa ameniambia na Kiswahili juu aliniambia hawasikii Kiswahili. But moja alikuwa ananiuliza mna negotiate nini, akamwambia hapana. Namwambia jiprepare, mnaenda naye kwa room. So alikuwa anapita pita hapo, akipita ni ile like anatoa kicheko ingine, mimi na yes, nilikuwa nimeona ni kama pia Mkenya nitupisha rada ako pia yeye nao. Ni ukweli ndachinjwa. So niko like hapo niliombanga sana na kimoyo moyo. Nikamwambia Mungu, mimi hata kitu yenye imenileta hapa is just poverty. Nimeacha mtu kwa nyumba. Mamangu ndo huyu anaendelea tu kuwa worse. Aki God.
Please nispe tu na unisamehe na unitoe hapa. Akaambia Nigeria nafaa nikunywe drink. Juu mimi ndo nilimwambia, waambia basi mimi nakunywanga. Waling'ang'ana sana na yeye. Walikataa atoke. But aliwa convince ile aliwabembeleza. Kaambia udemu anakunywanga. Akaniuliza mimi kunywa nini? Nikamwambia mimi kunywa Guinness. Alicheka sana huyo jamaa. Akasema ndio maana alinichoose pale. Aliona mimi ni cheapest girl.
Okay, labda tukisonga songa mbele, labda ulifanikiwa kuchomoka pale na ulichomoka vipi? Na baada ya kuchomoka pale ulikuwa na mabadiliko ya kimaisha, ulikuwa na taswira nyingine tofauti ya kimaisha labda kutoka pale? Ulichomoka vipi? Alikusaidia vipi huyo?
Jamaa alinisaidia, tulitoka mahali, tulitoka ile design alienda kusema tukanunue pombe. So aliniuliza ni nini naweza acha ndio ajue narudi.
Ndio.
Nilikuwa na simu ndogo, nikampatia, alichukua akaipigisha kwa ukuta. Akaniambia, "What is this?" Akaambia huyu jamaa muende, but 20 minutes zisiishe kama hujafika hapa. Zikiisha anakuvuta kazi. So si tulitoka. Toka manzi hapo kwa geti nje. Mochaka uliza, mko sawa mnaenda? Tukamwambia si tumeendea kinywaji. Kutoka huo msee alinipatia 500. Akaniambia, "Magi, ndo ile pikipiki, chukua na uende."
Yaani hapo ulikuwa unaona kama ni Mungu kabisa na kuongelesha, amekuletea msaidizi kabisa. Maanake leo tungekuwa tuko na wewe hapa ndani. Magi, ulipopewa 500
Nilichukua motorbike Nikaenda mpaka home.
ukakimbia mpaka nyumbani. Ulipokuwa unaelekea nyumbani, ni ulikuwa na mawazo gani kwa kichwa? Ulikuwa umesema kwamba hii kazi, hii shughuli nawacha ili kufungulia mwanzo mpya kwa maisha? What happened after that?
After that nilisema kwenda stripping club nikaacha. Juu niliogopa. But nimeacha, sina job. Bado tu ni kuhangaika. Bado wale mademu wakaanzanga kunipush ile, nikamwambia pana, hiyo siwezi. Ilika mahali nikachukua na jeshi ingine sasa, gengi ya 3 mademu watatu. Wale mademu watatu tuliform group. Tuko mtaa. Wewe ukipita ukiwa smarter, tukafanyanga ukipita ukiwa smart, ukituuliza direction, kitu ya kwanza gitu, mtu akiwa smart kupita hiyo time ilikuwa ni ngumu. Sisi tulikuwa tuna mtu akipita tukaambia nanga tunapeana wrong direction. There is jamaa alikujanga na gari. Kwa mna gari akatuuliza tumpeleke barabara tumpeleke barabara imetokea mahali fulani.
Hivi ngoja, smarter inamaanisha nini? Yani
Smarter inamaanisha yani venye tu umevaa na vile unakaa appearance yako, yani ukae Kitajiri tajiri woka igeto.
Mtu kitajiri kitajiri hivi.
Yeah. So kuna jamaa alikamingi na dinga hapo akapark, akatupata tuko jaba tunashikisha sasa. So si akatulizanga njia, tuliform group tatu, mimi, Magi na demu mwingine alikuwa Mary na Melissa. Melissa alikuwa mdemu huge sana, yani alikuwa anaogopa pia mtaa. Ungemwambianga kitu hata ungekuwa mwanaume. Alikuwa na groom ya majamaa sana, so yeye ndo alikuwanga mwanzilishi wa hiyo group na yeye ndio alikuwanga leader wetu. So wakati tulipelekanga huyo jamaa, si alipark dinga kando, tulimpelekanga side ingine, as in tulikuwa tunaenda kumperemba home pale ghetto pale, kuna mto inakuanga imeorganisha hii place na hii place. So wakati tulimteremshanga chini, hizo place zinajitanga mahinga. Wenye wanasikiza hapo, wenye wanajua ghetto, mahinga ni na huko chini. Jamaa kumpeleka, Melissa alimpiganga hii loko hapa.
Huyu ni mwanamke anapiga mwanaume loki ama ni anapiga mwanaume ngeti?
Ya, mwanamke.
Anapiga ngeta.
Anampiga ngeta.
Okay.
Alimnyonga sasa, alikuniambia, "Magi, Mary, simu haraka haraka."
Peremba.
Peremba chap chap, tukamtuanga simu na wallet.
So wewe ukaacha ile kazi ya ukahaba, ukaingia sasa uhalifu.
Nikaingililia sasa Uhalifu sasa ya wasichana manzi.
Mko mademu watatu.
Watatu. Yeah.
So hii shughuli labda ukaipiga tena tena kwa muda gani yani?
Shughuli nilipiga, nikaipiga sana, masiku zikasonga songa bado.
Unaipiga hiyo hiyo tu.
Yeah. But ikakuwa imefika mahali ile simu yenye tuliibanga ilikuwa na track mzee. Melissa sasa alichukue simu, achukue yule jamaa tumwachanisha hapo turuke mto. Unajua smart haizi ruka mto. Aliteveva once juu tulimperemba na tukapotea.
Unasema alifanya nini?
Aliteveva, aliingia wasiwasi.
Yani, alipatwa na wasiwasi, uoga.
Na uoga Ni kuteveva. Umeteveva.
Okay, aliteveva akaterema.
Yeah.
Ah, baada ya kumperemba, baada ya kuibiwa.
Baada ya kuibiwa.
Okay, kwa hivyo nyinyi mkatoka mkakimbia pale.
Tukakimbia pale.
Alright.
Melissa sasa ile wallet ilikuwa na madhaudhau kadhaa, tukagawana.
Ndio.
So Melissa niende pale ende auze simu. Ile harakati ya kwenda na pikipiki kuuza simu ilikuwa na track juu. Kumbe huyo jamaa kwa mtu mrahisi hivi, ni kama alikuwa tu mbigi tu mahali fulani venye musema juu within minutes gari zilianza kufuata ule dem. Alitolewa juu ya pikipiki
Na hiyo simu.
Na hiyo simu.
Kumbe ilikuwa ina tracker.
Kumbe ilikuwa na tracker.
Okay.
Akaingizwa hapo ndani. Akapigwa, akapigwa. Akaambia nataka ututolea madem ulikuwa nayo. Nao juu siwe peke yako. Manze dem kupigwa alipelekango polisi. Kule polisi kakuwa kesi yake ni ngori. Julia jamaa kumbe alienda kaandikisha, akajifanya hata ameumizwa, kuna vile alienda akafake.
Alienda akaandika statement akaexaggerate pale.
Yeah.
Ah, okay.
Melissa ule dem manze alikuja akashikwa. Akapelekwa Lang'ata. Pelekwa Lang'ata. Sisi ni uoga itushike sasa, genge tumekuwa wale waoga sasa.
Maana mnatafutwa.
Tunatafuta na mi kwanza kitu ya kwanza tulijifichanga sana. Tulijificha na tulikanga mtaa, tulipoteanga kidogo hiyo mtaa. But tulikujanga tukarudi. Melissa kwenda pale alifungwa kesi, juu ilikuwa kesi noma, alifungwa 9 years.
Ametoka bado yuko ndani?
Ako ndani, amebakisha 4 years.
4 years.
Yeah. So brother zake wakienda kumcheki pale walimuinsist sana atutoe. But yeye aliwaambia enda waambie Magi aniangaliliange mtoi wangu. Hiyo ni kitu nimekuwa nikidua dua leo hii.
Kuangalia mtoto wake.
Yeah.
Hivi Magi, labda tukiangalia yale yote ambayo umepitia, umeanza shughuli ya ukahaba, kunywa pombe huku na kule, ukanusurika kifo, ukanusurika kufungwa. Turning point yako yana ama mabadiliko, ulisema kwamba unataka kuacha haya yote uanze maisha mapya, maisha ya kisawasawa, maisha ambayo hata yule mtoto wako mwisho wa siku akimwangalia mama yake anasema, ah, wacha nianze kuishi kama mamangu sasa.
Manzi. Manzi ilifikanga time hivi silali bado home pale ghetto tunakanga tu, yani ni Mungu tu akusaidie. Kakuwa life na niko na bado mtu mdem. Most of time anaenda shule, mamake ameshalewa, hajaoga, anafukuzwa. Anaambia ndo ambia mzazi kuja na mzazi, mimi siwezi enda shule bado asubuhi nimeamka nikiwa mlevi. Yani mtu ilifikaga mahali ananiambia mama, mama kimi life kimi nachekelea ngoni watoto mami. Kamuulizanga kwa nini? Kaniambia mama mimi huenda shule bado nikiwa mchafu. Watu wanasemanga wanakuonanga kwa barabara ukiwa mlevi. So watu wananiambianga kwenda huko mamako, yani ile tu watoi. Mamako ni mlevi. Mamako jana alikuwa amekunywa pombe. So hizo vitu zikakujanga zikanitouch sana.
Kwa mtoto wako anaibika na wewe.
Ya, wanaibika. Yani yule mtu idemu unaona saa zote amekaa amejikunja peke yake. Mimi ukaa mnamhandle tunamuuliza ni nini mbaya. Aniambia mama, sisi huku tunakuanga na maibu sana. Majirani pia wanatuambianga mamangu anakunywanga. Yani nikichokozana na mtu huyu anasemanga toka hapa mamako ni mlevi. Ona hujaoga. Nilionanga hii kitu itakuja kuletea watoto wangu vitu zingine hata zifai. Juu pale wakati hata natoka naenda huko ghetto, majamaa hutumia drugs sana, nikaonanga hata wanaweza chukua watoi wangu wawabake. So ilifikaga mahali bibi niko na Melissa ameshikwa, nimepachukisha. Bado nikiwa tu town nilikuwa napitia, nimepitia pitia masaibu mingi bado juu kuna jamaa nishaitokanga naye bado wa jamaa wa dawa Arabis kwenda kwake bado pia alinitoleanga dawa. Kaniambia nizihesabu manze. So hapo pia Mungu aliniokoa hapo vile nilijitoanga tu mimi mwenyewe na ujanja yangu. So nilikaa mimi niko na hii yote yake ndaangamia mwisho ni kifo. Manze mimi nilichange, nikaamua ni reform.
Kama ku reform. Tuongee hapo kwa reform, unafanya nini sasa hii? Labda kitu ambacho kitasaidia wanawake wengine, kitawapatia taswira nyingine. What are you doing right now? Reform yako ilikuwaje? Journey yako ya reforming?
Okay, vile niliamua ku reform, nikaamua kwenda hizi tu ma street niendanga on Sunday sana sana. Kuna madem niko nao tumeform na waongeleshanga. Kuna madem bado waja change mtaa. Mubonga nao sana. Of late wamekuwa wakinisikia. So hii kujibonga bonga hivyo nilikam Nikafungua kabiz kadogo ka viatu. Siku hizi nauzanga viatu. Kuna vile kuna dem alikuwa pia ameingililia tu hizo drugs, hizi makalalu, kuna kuvuta gum. Dem nilimuonanga mwenyewe nikasikianga painful. Sasa huyo dem nilimchukua, ameshaacha juu. Ni hata nimeandika hapo, ni yeye anaachanga hapo mara mingi Yeah, but biz hii time ilikuwa maandamano.
Kwa biashara, shikilia shikilia.
Sasa hii tena nimeanguka kiasi. Kuna vile job yangu si poa bado. Kuna vile feel poa bado. Niko na stress tu kidogo, but I know God, Mungu ana watch everything. Na naona bado nang'ang'ana. Maandamano maboys walikama wakapita na viatu zangu. Yeah, sina tu stock, but najua God ako. Atafanya kama yeye.
Duka bado liko functional?
Yeah?
Duka bado lipo? Biashara bado inaendelea?
Biashara nika kibanda iko Lakini bado ni ile sina do ya kuenda hizo stock.
Upande gani?
Walibeba viatu mingi sana sana sana, tuseme tu hivyo, walibeba viatu zangu mingi sana. So ndio naambia God nisi lose tu hope. Juu pia sasa nimekuwa nikimentor madem. Kwanza kama huo dem, hata sasa kijiji watu wanashtuka sana. Alikuwa hadi anaenda hii ni kubeba gunia. Dem amejaribu na hizi glue, makalalu, bangi, but of late nimekaa naye ameacha zote. Ameacha. Watu wanashangaa, watu wanamuona wanastuka. So ndio naongeleshanga madem nawaambia, by the way, umalaya ilipangi. Pangu nimenywa vifo mingi sana sana.
Sasa kama kina dada ngapi labda umepata kuwasaidia kuwageuza na kuhakikisha kwamba umepata njia mwafaka hivi?
Sasa niko na watano juu kuna kadem kengine bado nili na ka change change ako pia kalikuwa street. So although si uko poa juu bado pia mimi vitu bado zijasonga ile sana. Unapata nilikaa nikaondokea hiyo kijiji. Ndio niliona nikikaa hapo naweza rudia ile life. So nilikaa nika change nikaenda place ingine. Unajua sasa place ingine sikuwa nimezoea hiyo life ya kulipa nyumba. Once tulikuwa tunakaa nyumba kama bati hapo. Hata ikinyesha nyinyi mnasongesha tu mattress penye panyeshi. So sasa nilikaa nikaanza new life, nalipa hao. Most of time napata na kwama kwama juu kazi haijashika sana, but naambia Mungu anisaidie nisirudi hiyo job nilikuwa.
Kwa sasa kwa muda gani toka uondokee? Sema sasa naishi maisha yangu mazuri.
Sasa niko na 3 months penye nakaa. Yeah, but life is not easy.
Nasema ule muda ambapo uliachana sasa na uhuni na ulevi na ukahaba, umekaa kwa muda gani right now?
Right now sasa naelekea 2 years.
2 years.
Yeah.
Okay. Na mtoto wetu ako how old?
Kijana sasa amegrow grow.
Ni kijana ama ni msichana?
Ni msichana.
Msichana.
Na nilikaa bado hiyo tu levi levi nikajipata na mimba ingine bado. Niko na watu wawili wako wamegrow tuseme. Yeah.
Msichana ako how old?
Msichana saa hizi kale kadogo kako 3 years. Yeah.
Na mkubwa?
Mkubwa ako 7. Yeah.
Alright, labda duka lako liko upande gani?
Duka langu? Sasa nauzianga viatu hapo Margaret Kenyatta, Kariobangi. Hapo nje ya. Hapo ndio miuzia viatu. Yeah.
Kwa hivyo nasema kwamba nimeona kwamba ajenda yako ni mbadiliko wako ni mzuri ambao umetaka kubadilisha taswira ya wanawake wengi hususan ambao wanapitia changamoto kama zako.
Kabisa.
Ukisema kwamba mtoto wako ndio alikufungua macho ya kutaka kufanya hivi. Na ni vizuri kwamba umeacha na umesema kwamba unataka kusimama na biashara.
Kabisa.
Nasema kwa hivyo duka liko Kariobangi.
Kariobangi.
Yeah.
Hapo kwa
Ndani hapo Margaret Kenyatta kuna hospitali ilifunguliwa hapo mpya.
So watu wakija pale ulize tu kwa Maggie.
Kwa Maggie, hata ukifika tu hapo Margaret Kenyatta utaniona nauzia hapo. Bado sasa sijabarikiwa na duka. Nimezipanga tu hapo kwa barabara. Yeah.
So kwa wale ambao labda wangetaka kukutafuta kuja kukusupport pale biashara yako ku expand, maanake ulikuwa na nia nzuri na tunajua kwamba Wakenya wengi walipata maafa wakati wa maandamano pale. Kwa wale ambao wangetaka kukupromote asubuhi ya leo kuja pale kwa duka lako kupromote, wanaweza kukupata vipi?
Wanaweza nipata na namba ya simu.
Alright.
Yeah.
Ambayo ni
07 0726 813 651.
ndio 651.
Yeah.
Unasema duka liko pande gani?
Kariobangi, Margaret Kenyatta. Nimepanga na saa hii nazipanga tu hapo kwa barabara, nauzianga hapo.
Unafanya pia delivery?
Ya, nafanya pia delivery, ukitaka nakuletea.
Okay.
Na unasema kwamba haya mapato ambayo unapata pia unaweza kushikilia wale wanawake wengine, kuendelea kufundisha wanawake wengine jinsi ya kujiweka na kujiimarisha kimaisha.
Ya, kwanza kama huo mwenye nilimchukua manzi, hakuwa na mahali pa kukaa, alikuwa analala kwa kibanda.
Ndio. Na ndo anashikilia sasa hii.
Yes, nilikaa mtu ile tu kujikazakaza, nikamtafutia kanyumba. So unapata mara mingi nang'ang'ana tu, hata hiyo nyumba yake kulipa plus yangu nile tu, naomba God tu tusifungiwe nyumba, atusaidie.
Alright. Lazima Mungu atasaidia, maanake umeamua kubadilisha.
Yeah.
Na utamu wa Survivor Series huwa tunaongea wale ambao wamebadilisha mwelekeo wa kimaisha, na uzuri wako ni kwamba umebadilika na ukaamua kusaidia pia jamii, na tuna imani ya kwamba jamii pale nje pia itakusaidia. Asubuhi ya leo wale ambao wanaweza kumsaidia Bi Grace pale, Margret Wanjiru, sorry, Bi Margret Wanjiru katika biashara yake ambayo anasema kwamba ndio pia anaitumia kuempower kina dada wengine kuhakikisha kwamba mwisho wa siku hawarudi kule walikotoka.
Margaret Wanjiru.
It is a very nice success story. Ameanza na masuala yote ya ukahaba, akaingia katika masuala yote ya crime, lakini mwisho akasema kwamba bwana, crime is not the answer. Fungua pale biashara, saidia kina mama na wasichana kuhakikisha kwamba pia wao wamepata maisha mapya. Na asubuhi ya leo anasema kuna duka lake pale Kariobangi, Margaret Kenyatta pale, nambari yake kama unataka kumsupport pale, kumboost kibiashara, anasema baada ya maandamano kidogo alitingika tingika, unaweza ukasimama naye kupitia 0726813651, 0726 81 36 51. Asubuhi ya leo imekuwa ni story ya Margret Wanjiru, na anasema kwamba maisha ya ghetto pale amebadilisha maisha ya ghetto, sasa ni mwanabiashara na ana support kina mama na wasichana wengi zaidi. Margaret, shukran kwa muda wako, na tunakuambia kwamba uendelee hivyo hivyo kusimama na kina dada, kusimama na kina mama, na mwisho wa siku pia wao kuwa na ushuhuda kama huo wako.
Asante sana. Kabisa.
Thank you so much.
Nashukuru kabisa.